Masai, tuambie kwa wale watu ambao hawakupata bahati ya kusikia mada yetu ya kwanza inasemaje, ili wapate kutufuatilia.
Wanatega masikio, naona wanatazama kwa makini sana. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, kuimarika kwa mfumo wa ukusanyaji kodi kutachangia kupunguza umaskini nchini?
Na inafahamika wazi kuwa vyanzo kodi ndio chanzo kikuu cha mapato, si ndio?
Sana.
Na katika kila serikali duniani kote hiyo, na serikali yoyote kama inataka kupata mapato lazima ikusanye Na tumeshuhudia katika awamu hii ya tano, mzee, tumeshuhudia vitu gani kama tupo makini?
Kodi.
Tumeshuhudia vitu gani katika ukusanyaji wa kodi?
Kwanza tumeshuhudia kuna vitu vingi sana. Moja ya baada ya mheshimiwa alipoingia, kwanza alitaka sana maadili. Sababu maadili unaweza ukakusanya kodi lakini maadili yakiwa mabovu, ndio maana unatwanga maji kwamba fedha itakuwa zinapotea. Lakini cha kwanza anakazania kwanza tuwe na nini? Na maadili ya kazi.
Ni kweli kabisa. Na kutokana na hayo maadili tumeona kabisa na tuna matumaini kwamba kodi zimekusanywa na tumehakikisha kabisa kwamba hatua aliyoichukua Mheshimiwa Rais ni nzuri, si ndio jamani?
Ndio.
Ndio maana leo hii ili kuendeleza msimamo huu mpaka miaka yake mitano itakapoisha, na Mungu akimjalia miaka mitano mingine ikija,
Nzuri sana.
Ndio.
Tanzania tutoke kwenye umaskini kidogo.
Tuvuke hatua nyingine.
Tupite hatua, tunaenda hatua kwa hatua. Ndio maana leo hii tukaja na swali.
Ndio.
Ni swali gani tumekuja nalo?
Je, kuimarika kwa mfumo wa ukusanyaji kodi kunachangia kupunguza umaskini nchini?
Kwa mtazamo wangu mimi, sawa, inaweza ikawa kama kwamba ukusanyaji wa kodi ni utaimarisha kweli, ikawa mambo yetu yakawa vizuri, lakini ninavyoona mimi unaweza ukakusanya kodi, ushaelewa, lakini kama ule utendakazi wenyewe utakuwa sio tunavyotaka sisi wananchi, basi itakuwa kama alivyosema mzee, unatwanga maji kwenye kinu.
Nani ana mtazamo tofauti? Kaka kule nyuma niambie. Ongea tu, ongea tu.
Mimi kwa mtazamo wangu naouona kwa awamu hii ya tano, naona kweli rais wetu yuko clear sana, hasa kusimamia kwenye masimamo makusanyo ya kodi, kwa sababu serikali inategemea pesa. Kwa hiyo tukishabana kodi, nadhani tukishabana viongozi wanaobana viongozi wa nani viwanda hivi wanaokusanya kodi kwenye viwanda vikubwa vikubwa hivi, wakikusanya yani kibana sana, nadhani nchi yetu itapiga hatua kwenda mbele.
Sasa uadilifu ukishamili kila sekta, hata za binafsi, kwamba mtu anatenda haki, nadhani jambo lote litakuwa jepesi.
Masai, umesikia hoja za wananchi?
Ndio. Watu wanatoa hoja kabisa, wanasema kwamba kuna mtu anasema awamu hii ya sasa hivi mambo yataenda
Ndiyo kabisa, lakini sasa hivi pia ni wakati wa zama ndani. Kwa hiyo twende tukazame ndani ili tukitoka, tukiibuka, tunaibuka na mwanga mkubwa zaidi kutokana na mada yetu ya leo. Kwa hiyo twendeni kwenye zama ndani.
Kwanza, kodi ni ule mchango ambao wale wanaopata kipato chochote kile wanatoa huo mchango kwenda serikalini. Inaweza kuwa ni kodi ziko za aina mbalimbali, lakini kimsingi ni kwamba ni mchango wa wale wanaopata kipato wanachangia serikali kiasi fulani. Moja, kodi inaweza ikawa nafuu kwa wale ambao ni maskini ili isiwaumize maskini hao. Lakini ya pili, kodi inaweza ikatoka kwa wale ambao wenye kipato kikubwa, kwa hiyo kodi yao inakwenda kusaidia wale wenye kipato kidogo. Lakini tatu, kodi inaweza ikatumika kuboresha uzalishaji mali na biashara za wale wadogo ambao ni wengi. Lakini vile vile kutumia kodi inayokusanywa kuboresha uzalishaji mali na hasa tija kwa hao ambao ni wengi, basi inapanua wigo wa ukuaji wa uchumi, na kwa maana hiyo inaweza ikachangia kupunguza umaskini. Kuna watu wengi ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine hawalipi kodi kama inavyostahili. Kwa maana hiyo contribution au mchango huu ambao ungekwenda kwenye kodi ya serikali ili ukasaidie wengi kukua kwa uchumi kwa mapana, fursa hiyo tunaikosa kwa sababu hiyo. Kwanza zinatumika kwenye njia za kipato kulingana na faida zinazofanywa na makampuni, corporate tax. Kuna kodi ambayo inatokana na VAT, kila unapoongeza thamani ya bidhaa unalipa kodi. Kuna kodi ya ya incomes, yani kipato chochote ambacho mtu anapata analipwa. Sasa ambapo pana wigo haujapanuka sawasawa ni hasa kwenye hii kodi ya mapato, kwa sababu mapato ya watu wengi, wale ambao wanalipa mishahara, mapato yao yanajulikana, yako wazi, kwa hiyo wanalipa kodi halali. Lakini wengi ambao wanapata kipato chao kwa namna ambayo haiko registered sawasawa, hawalipi kodi inavyostahili. Sasa wanalipishwa kodi kwa kuestimate tu, wengine wana kuestimate kiasi ambacho wanaumia, lakini wengine wanapata nafuu mkubwa kuliko ambavyo wangestahili kupata. Kwa hiyo labda kwa hatua moja kubwa ingechukuliwa ni kuhakikisha kwamba biashara nyingi zinakuwa registered. Kwa hiyo registration iwe rahisi, ili akiregister iwe rahisi aweze kupata misaada ya kuboresha biashara zake kirahisi, kwa sababu amekuwa registered. Alafu baadaye akishaboresha biashara yake anakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kulipa kodi kutokana na kipato ambacho amekipata kizuri.
Masai, umesikia za madani?
Ndio. Ndio.
Lakini pia inaonekana kwamba watu wengi wameridhishwa na hususan awamu hii ya tano katika juhudi zake za kukusanya kodi, si ndio jamani?
Sana.
Sasa kama mnakubaliana na hilo, nyinyi mnashiriki vipi ili kukamilisha hatua zilizochukua serikali katika kukusanya kodi?
Mimi kama mimi, yaani na support au si support sana, kwa sababu Tanzania tunataka tutegemee mfumo imara, tegemea mtu imara. Kwa mfumo kaja nao mtu na mtu anapumua, nadhani ushanielewa.
Hebu nieleze vizuri, naweza kama nimekuelewa sivyo.
Mfumo kaja nao mtu na mtu anapumua kama wewe kama mimi. Atakapoondoka atakuja mwingine, je, atakuja na staili
Au akastaafu.
Unaweza kumjibu jamani?
au akastaafu?
Kwa hiyo wewe unakubaliana na mtazamo wake huyu?
Anaunga mkono.
Inaweza ikawa kidogo
Unakubaliana naye. Kwa hiyo wewe
Kwamba hatuna mfumo imara, ila tuna mtu imara.
Yaani anamaanisha yeye kwamba huyu mtu miaka yake ikifika ataondoka, huyu anayefuata itakuwaje?
ila hiyo muendelezaji, huo muendelezaji itakuwaje?
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba kwa kuwa wewe unajua kwamba huyu mtu ataondoka, ushiriki katika kulipa kodi.
Nashiriki katika kulipa kodi, ila tunachotaka kwa Tanzania kwamba tuwe
Atashiriki, lakini
Sapota.
Unajua, unasikia?
na mfumo imara.
yaani uendelee, endelevu.
Atakapokuja kwamba mwingine huu mfumo unambana, sio kwamba anakuja na staili yake anayotaka yeye.
Yaani anachozungumzia kila rais na msimamo wake. Maana rais mwingine akija anakuja na mfumo wake mwingine.
Yaani ilitakiwa iwe endelevu,
Lakini hamjanijibu. Sawa, lakini hamjanijibu swali langu.
Ni kweli swali hajajibiwa.
Nyinyi kama jamii mnashiriki vipi?
Safi sana.
Naam.
Mnashiriki vipi?
Mimi nashiriki msimamo uendelee vile vile kama rais ambaye anavyosimamia sasa hivi.
Kivipi? Unashiriki vipi wewe kwenye kulipa kodi?
Mimi nitashiriki katika kulipa kodi, kwamba ndani ya biashara zangu nitakuwa nalipa kodi na mazao ambayo nitanunua au bidhaa yoyote, basi nitakuwa nalipa kodi.
Kwa sababu kuna mfumo ambao viongozi wameuweka ule wa kudai risiti. Kwa mfano mimi ninavyoenda kununua kitu, ili ionekana mimi kodi yangu imeingia pale, lazima niwe na risiti. Na maana wale mamlaka ya mapato wanavyopita katika kukusanya kodi, waangalie idadi ya manunuzi ambayo yamefanyika pale kwa wananchi, yakakusanyika katika sehemu moja ambayo mtu mwenye uwezo akajiwekea biashara yake pale, ili yeye ndo anaiwasilisha serikalini. Ila kusema kwamba mimi nitashiriki kutoka na kodi yangu mkononi, kwa sababu hakuna kodi ya mwananchi ambayo inasema kiwango fulani, ila wao wanaangalia kupitia biashara, umeuza kiasi gani, una wateja kiasi gani, na maana ndo kodi yangu mimi inapitia kwa wale wafanyabiashara. Kwa mfano naenda Shell nanunua mafuta, inabidi nidai nini risiti. Naenda supermarket napewa risiti, na maana wale wanapitia katika zile risiti, na maana mimi pale nitakuwa nimeshiriki kamilifu kufanyaje, kulipa kodi.
lakini nahisi asilimia nyingi hawatambui faida ya kulipa kodi. Ndio maana hata mashine za EFD zilivyotoka, watu wengi walikuwa hawataki kununua, wanatoa lawama, pesa nyingi, yani mashine wananunulia pesa nyingi hivi na hivi, yani wanatoa vikwazo vya aina mbalimbali. Hiyo yote kutokutambua umuhimu wa kodi ni nini.
Kama kodi ikikusanywa kwa ukamilifu, ina maana sisi tutakuwepo na pesa. Sasa hiyo pesa katika mgawanyo, sasa kuna vitu ambavyo unakuta vinamtia umaskini mwananchi. Kwa mfano, kulikuwa na huu mchakato wa michango shuleni. Umeona rais alivyoliona hilo akaona hivi vitu vinawezekana, lakini japo mwanzo tulikuwa tunajiuliza hivi hiyo hela ya kusema elimu bure tutaipata wapi? Unaona, lakini yeye alikuwa anajua kabisa hii hela wanayo wananchi. Unaona, na hiyo wananchi ipo mikononi mwao, lakini sasa mimi nitaweka uongozi gani ambao mimi hii hela itanifikia mimi na nipeleke huko ile mwananchi aonekane nini ananufaika na ile kodi yake.
Akatengeneza mazingira ya shule no michango. Umeona? Huu muhimu mwingine barabara. Tunapozungumza bwana kodi, labda barabara mbovu. Umeona? Sasa hii hela tutaipata wapi? Kusanyeni kodi. Tukipata ile kodi tunajenga nini? Barabara inaimarika. Tunaangalia pale nini hii barabara ya kutoka Mwenge.
Mwenge.
Unaona? Ndani ya miezi mingapi? Wiki moja tu tuliona wiki moja tu.
Ni kodi yako?
Bilioni ngapi? Akasema ile barabara ifanyaje? Itengenezwe, lakini pale palikuwa na foleni. Unaona? Mimi kama mimi sijatoa hela yangu keshi, ila ile kodi ambayo nilikuwa nanunua vitu sidai risiti, nanunua vitu nadai risiti, ndio ile ile imekusanywa ikapelekwa pale. Umuhimu huo. Tunaangalia Muhimbili. Ndani ya siku mbili yule jamaa alivyoingia si jamaa yetu, nchi ya ujamaa, yani jamaa yetu.
Ni kweli jamaa yetu.
Unaona alivyoingia akasema, jamani, kwa nini hawa wanalala chini? Oh, watu wakasingizia yani wizara zile za afya. Oh, sijui nini, akaambia hela ipo. Kama hela ipo na hii hela ipo mikononi mwa wananchi, na nyingine huenda sekta binafsi wamefanyaje? Wamezikamata, wamezizuia. Umeona? Akatoa sauti, bwana, hizo hela zitumike kwa sababu kodi ipo.
Okay, sasa ngoja niulize swali moja tu kabla Masai hujaenda kuuliza swali lako.
Umeona?
Ndio maana na appetite.
Nilikuwa nakuona unanishtua, una appetite.
Ndio.
Kutokana na alichosema huyu kaka, tupo tayari wote kulipa kodi?
Tuko tayari.
Tupo tayari.
Mbona mwingine
Tuko tayari.
Tuko tayari. Tuko tayari.
Mimi kuna kitu moja hapa nashindwa kushangaa.
Kila siku unashindwa kushangaa.
Ndio inanichanganisha tu kwamba hii kodi ni kwa manufaa yetu sisi wananchi, lakini kuna wengine bado wanalalamika kwamba wanaonewa na hii mfumo ya elektroniki ya sasa hivi ambayo inatumika kukusanyia kodi. Eti kwa nini wanalalamika?
Walikuwa wanalalamika bei, vilikuwa vinauzwa bei
Bei.
Bei kubwa. Sasa hivi si ndio maana jamaa akasema vitolewe tu bure. Kwa hiyo pale mtu aweze akalalamika.
Kwa hiyo issue ilikuwa bei.
Bei.
At least imesaidia kweli, ilikuwa bei.
Sasa hivi kutoa bure at least kidogo afadhali.
Sio kile
Wewe mwenyewe si unaona mara kwanza watu wanakimbia.
800,000. Nimeviuza lakini ilikuwa
Umeviuza?
Umeviuza?
Eh.
Ehe, tuambie.
Tuambie.
Ilikuwa 800,000, watu walikuwa wanagoma kutoa kwa sababu ya nani yao, yani bei 800,000. Mwingine 800,000 yote anafanya biashara gani?
Wewe 800,000 afika biashara gani?
Unakuta mtu biashara kidogo tu ndio vifaa vya ujenzi lakini
Hatujui tuko wapi? Ndio hivyo mimi naangalia.
Uko nyuma, uko nyuma.
kidogo inabidi atoe 800,000 achukue kile mashine. Sasa 800,000 ndio msingi wangu wote, kwa hiyo nikatoa nikanunua mashine. Kweli ilikuwa na cost.
Mheshimiwa Rais azidi tu kuwa na mkazo huu, kwa sababu siku zote wahenga walisema kila nyingi ilianza na moja. Kwa hiyo au wengine wanaikimbia kodi watajifundisha tu kupitia kwa wenzao ambao wanajitahidi kutoa.
Lakini wewe unachukua jukumu gani ambaye unamuona mtu anafunga duka kwa sababu kaona TRA?
Anakuwa mwanariadha.
Ni kama anakuibia wewe, wewe unachukua jukumu gani?
Inabidi yani hapo inabidi jukumu langu mimi inabidi kumuelimisha yule nini maana ya kodi.
Sasa.
Unaona? Asikimbie, yani namsaidia nini katika taifa lake hili? Kumuelimisha, kumweka chini, kumuelimisha ili asikimbie tena kwa siku nyingine.
Ni vizuri mtu ambaye anataka kufunga duka pale pale unamkamata, aidha unapiga, hata kupigia gumia bana, mtu anakimbia huyu akamatwe, kwa sababu hiyo ni hela yako wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo ni hasara yako wewe mwenyewe ambayo unamwachia mtu anakimbia nayo. Sasa ni vyema tupeane elimu na huku pia tukianza kumuona wenyewe kwa wenyewe, unaposema kutumbuana majipu wenyewe kwa wenyewe, unaona bwana, usikimbie, unamtumbua jipu mwenyewe anakimbia. Sasa afadhali hapo tutakuwa tunaelimika. Na kweli kabisa kama tutakuwa tunakusanya vizuri kodi na umaskini utapungua.
Kodi tunatakiwa kweli tulipe, lakini kama unapata fursa ya kuweza kufunga duka na kukimbia, natimiza ile msemo wa kwamba dawa ya deni ni kukimbia anayekudai.
Oh. Masai, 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 wewe.
Yaani hiyo sio kulipa, dawa ya deni kutoka nduki kukimbia anayekudai.
Lakini jamani, kila mtu ana wajibu wa kutoa kodi, kwa sababu usilalamike kwamba hiki hakipo, hiki hakipo, wakati wewe mwenyewe unakimbia kodi.
Naam.
Ni wajibu wako kama walivyosema wajumbe wetu, wewe kutoa kodi. Jamani, tuwajibike, si ndio?
Sawa sawa.
Ndio.
Kuwa na uzalendo.
Si ndio jamani?
Ndio.
Ni kweli inatusaidia sisi wenyewe, bila hivyo unakuwa unajiibia wewe mwenyewe.
Ndio.
Basi sasa hivi tafadhali usiondoke, kwani kama kawaida yetu tunavyojua kuna mada ya pili ambayo iko sasa hivi Kwa hiyo usiondoke, tukirudi tutaanza mada.
Inachamka hivi.